Zaidi ya mitambo 20 ya transfoma inaripotiwa kuibiwa katika eneo la Ndeiya ya kaunti ya Kiambu kwa kipindi cha chini ya mwezi mmoja, huku mitambo 10 ikiripotiwa kuharibiwa usiku wa kuamkia leo pekee. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, tukio hilo limewaacha wakihadaiwa na kupata hasara kubwa, hasa wanaotumia mashine za nguvu za umeme katika shughuli zao za kila siku. Kwa sasa wanaomba kampuni ya Kenya Power kuwasaidia kuweka mitambo mingine haraka iwezekanavyo. Wakati huo huo, wanataka idara ya usalama nchini kuwajibika ili kuwachunguzia wahuni wanaotekeleza vitendo hivyo ili wakabiliwe vikali kisheria.
Tumeamka kupata transformer zetu zimeng'olewa, zimeporwa. Sasa hatuna stima. Sisi ni wakulima wa ng'ombe za maziwa. In fact, we are the leading sub-dairy ya Limuru Dairy in milk production. Na sasa kufikia saa hii hakuna ng'ombe wamekula kwa sababu tunawasiagia majani na mashini na chaff cutters. Tena tunatumia stima kupreserve maziwa ingine ndio tupeleke dairy asubuhi.
Upande wa Ndeiya ni transformer mingi, kwa sababu upande wa Ndeiya Rwambori wameiba transformer 6 na sasa hii wameangusha 3, na nyuma ya hii transformer walikuwa wanataka kuiba ile iko nyuma moja. Kwa hivyo sasa tunaweza tuombe serikali ijue vile itafanya, vile tutasaidika.